Kwingineko, familia za waathiriwa waliofariki katika ajali ya Jumanne eneo la Muhoroni, kaunti ya Kisumu, sasa zinailaumu serikali kwa ajali hiyo iliyosababisha vifo vya watu 10. Familia hizo zinasema kuwa hali mbaya ya barabara ya Londiani kuelekea Muhoroni ilichangia pakubwa ajali hiyo. Laura Otieno alizuru makafani ya St Vincent na kupata simulizi za familia zilizoathirika.
Majonzi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Our Lady of Mercy, kaunti ya Kisumu. Jamaa na marafiki walikusanyika hapa wakitamaushwa na vifo vya ghafla vya wapendwa wao. Josh Otieno alimpoteza mkewe na mwanawe mwenye umri wa miaka 17. Safari yao ya kumrejesha mwanao shuleni ikigeuka kuwa karaha.
They wanted to board another vehicle, which was not that one. But those one insisted, the conductor insisted that they must board that vehicle to Kisumu. So we talked some few minutes after boarding the vehicle, and then after that, I only got a phone from my brother, from my son, that both of them have died.
Peter Okumu alimpoteza mwanawe aliyekuwa akirejea shuleni kaunti ya Siaya. Okumu akisema mwanawe alitarajia kufanya mtihani wa mwisho katika shule ya anuwai ya Ugunja, ila dakika 20 baada ya kuabiri gari, habari za tanzia zikamfikia.
Kijana yangu akanipigia, ai, watu hakuna hapa na hata hiyo nika kuna hapa. Baba, hebu kuja tuende huko mahali tunasikia ajali imefanyika. Nikakuja tu mbio na tukakuja hapa tu, yani nikauliza wakaniambia watu nini wameshaletwa hapa St Vincent.
Wakazi wanasema ajali hiyo ilichangiwa na hali mbovu ya barabara ya kutoka Londiani kwenda Muhoroni, huku wakitaka asasi tofauti za serikali kushirikiana ili kukarabati barabara hiyo.
Sehemu zingine ukienda mabarabara haiwezi kuwa shida ya lami. Hata ingawa wanasema lori ili lose control, inge lose control na ikikuwa side yake, hii ajali ingetokezea.
Maiti 8 zilizohifadhiwa katika makafani ya Our Lady of Mercy tayari zimetambuliwa, huku maiti moja ikisalia. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.